Bwana, naagiza hivi, na hili ni agizo langu kuanzia sasa. Kwanza ni marufuku, ni marufuku kwa mfanya biashara yoyote kuingia vijiji vya ndani kununua mazao, na akikamatwa afungwe, awekwe ndani mpaka mie niseme atoke.
Mazao.
La kwanza. La pili, nasitisha biashara yote ya mahindi. Sasa afisa tarafa, weo mshindwe kusimamia hii, ndo kata yenu, tutagombana. La tatu, biashara yote ya mahindi ihamie hapa palipokusudiwa katika kata hii, kwa sababu jengo limejengwa au eneo limetengwa, hata kama wametuibia value for money hamna, lakini ndiyo purpose yake iliyojengewa hii. Si ilijengwa mamangu kwa ajili ya kazi gani?
Kwa ajili ya kununulia mahindi na kuuzia, kununulia na kuuzia.
Soko la kununulia mahindi na kuuzia mahindi. Basi irudie kwenye malengo yake ya kuuzia na kununulia mahindi. Watu wale unaona mjini kule wote wahamie hapa. Mimi nitarudi ndani ya siku 7 nikute hilo limetekelezeka. Natoa siku 7 nikute hili soko linatumika. Hapa ndipo tutanyanyua kipato cha kina mama, kwa sababu watauzauza bidhaa za kula huku, watu wataleta vibanda, ndipo tunaposogeza na mji. Ndio maana halmashauri ikatenga hili eneo. Leo hii hatulitumii.
Na.